Derek, mambo, ndo nimekuja sasa kukupitia. Twenzetu kuna ile party ya rafiki yangu anafanya leo birthday party, si unakumbuka? Sasa ndo saizi nimeona nikupitie au nimekuja mapema sana maana kuna hata bado hujajiandaa. Vipi sasa? Nenda basi kajiandae basi tuondoke zetu. Maana tunachelewa kweli kipenzi changu. Twenzetu basi.
Poa Ashura, lakini sasa yani hapa nilipo nilikuwa nawaza jinsi ya kutoka humu ndani. Baba amenitaiti leo. Yani hapa nipo nina vikazi kazi hata sielewi. Maana amenipa nipa vikazi vyake humu nimfanyie fanyie vikazi. Yani na hata homework yenyewe sijamaliza. Sasa ngoja kwanza niangalie namna ya kumtoroka basi. Wewe nisubirie tu hapo hapo usiondoke, sawa?
Derek, Derek, yani wewe ngedere saa zote hizi nakutafuta huko ndani na kuita na kuita hata uitiki. Kumbe uko nje huko unapiga piga story na videmdemu hivyo. I say, yani msogee hapa karibu hapa nikuongeleshe kwanza. Unaongea ongea huko huko mbali ili uweje? Afu wewe kibaba mwinyo ninavyokuambia usogee uelewi eh? Eti we Derek una maana unisikie ama?
Baba, nilikuwa nakusikia lakini sasa si nilikuwa naongea na rafiki yangu mara moja. Nilikuwa nakuja baba, sio kwamba nilikuwa sitaki kuja.
Hivyo wewe kijukuu cha msukule umeanza lini kuwa na marafiki wapumbavu wapumbavu kama yule dada eh? Yule dada hivi unajua kwamba mimi namfahamu? Si Ashura ndala ndefu yule. Mtoto malaya malaya mshenzi mshenzi yule, kizazi kishaoza. Hivi wewe mtoto wewe una akili timamu kweli? Msichana aliyetofyolewa tofyolewa na kila mtu mpaka na wazee wamemtofyola, alafu wewe unaendelea kuwa rafiki naye. Hivi mtoto una akili timamu kweli? Yaani hata siamini kwamba nimezaa mwendo wazimu. Umeanza lini kuwa rafiki na yule mtoto eh? Unamjua Ashura ndala ndefu eh? Naona nakuongelesha ongelesha kule. Kwanza alikuwa anakuongelesha nini? Hem, niambie sasa hivi nijue hapa na ninataka nimfuate hapa nimuongeleshe na mimi. Siwezi kukubali kabisa kwamba mtoto wetu muongea na yule mtoto alafu mimi sijui nini mlichokiongea. Ah, niambie sasa hivi hapa nisikie. Kabla sijakimbilia sasa hivi kule chini na bado anakusubiri subiri pale anategemea sijui nitakuacha hapa uendelee kuongea naye. Shenzi kabisa.
Lakini baba, mbona ni kitu cha kawaida alikuwa ananiambia?
God have mercy upon us.
Hamna hata cha msingi. Yeye alikuwa ananiuliza tu kuhusiana na masuala ya homework. Najua ndio anaitwa Ashura, lakini sasa hiyo ndala ndefu kwa nini ina maana gani baba? Mbona mimi sielewi?
Ndala ndefu yani manake anaweza kakupa lifti. Haya, nenda ndani huko, peleka komwe ndani huko. Hamna kitu chochote ambacho unatakiwa uelewe hapo. Peleka kipepe mnyegezo ndani huko kabla sijakung'oa huo mpiunda. Peleka kichwa ndani huko, muangalie kile na kichwa chake mchongoko kama mama yako. Alafu nenda kaendelee na homework ndani na ukamwambia mamako abandike maharage na wali, maana usiku unakaribia sasa hivi. Ngoja kwanza niende kwanza nikaongee na huyo Ashura ndala ndefu. Niache mimi ndo najua maana ya ndala ndefu vizuri. Mimi ndo najua nini cha kuongea naye. Haya, nenda ndani haraka sana.
Baba, unataka uende kaongee naye nini huyo Ashura? Maana mbona mimi sijakuelewa. Mara umwite Ashura ndara ndefu, hutaki kunielezea ndara ndefu manake nini? Na hapo umesema atanipa lifti. Sasa lifti kwenye ndala inatolewaga lifti. Alafu baba, na nina maswali ya homework kama kawaida yetu.
God have mercy upon us.
Twende ndani basi nikakuulize, achana na Ashura aende zake. Wewe Ashura wa nini?
Wetin be this? Wetin be this?
Mi hata sijapendezwa, unataka uongee naye nini? Simfokee bwana, yule rafiki yangu mi nampenda.
We mtoto, nimeshakwambia peleka kichwa ndani. Unielewi, nitakuelezea sasa kwa makofi na nitakuelezea kwa vitendo ili uelewe kwamba nimesema nenda ndani. Sitaki kusikia kelele zako tena. Nimeshasema naenda kuongea na huyo Ashura ndala ndefu. Wewe peleka komwe ndani. Sitaki kuona hata kipepe mnyegezo chako kikisagasaga huko nje. Peleka umpyunda ndani na kamwambia mamako abandike maharage. Usiku tuweze kujamba na kuendelea kupumua tu tuishi vizuri. Hamna chingine hapo cha kuendelea kukusema sijui nini nini hapo. Peleka kichwa ndani, hakuna kuongea tena na mademdemu. Kichwa chenye kibovu hicho, hamna kitu humo ndani hapo nataka kuongea na visichana. Vitakusaidia nini kwenye maisha yako? Shule yenyewe huwezi, akili huna. Ninataka kupeleka garage lakini na wasiwasi na hizo garage, sijui hata kama utaweza kutengeneza magari au utachoma injini za watu. Peleka kichwa ndani bwana, tunalea mbuzi tu humu ndani. Haya, peleka kichwa ndani.
Lakini baba,
Nimeshakwambia peleka komwe ndani, huelewi. Sasa rudia tena kuongea neno lingine. Nitakupa sasa mbata ya mgongo na nadhani kama utaamka hapo chini. Nadhani unataka kuzirai wewe. Ugalegale hapo chini kama kambale. Rudia neno lingine. Peleka kichwa ndani, nishasema.
Bwana Yesu asifiwe baba Derek.
Amina kabisa, Bwana atukuzwe. Au jambo?
Nilikuwa nimempitia Derek twende kanisani. Sasa naona akasema ana homework anataka amalizie huko ndani. Kwa nikasema ngoja nimsubiri subiri hapa ili amalizie homework yake mara moja ili twende kanisani.
God have mercy upon us.
Yesu na Maria. Hivi unaniona mimi ni mwenda wazimu eh? Yaani unaenda kanisani na hiyo blouse mgongo wazi na sketi fupi kama unaruka moto. We kipudu unaniona mimi punguani eh? We kipurunyo mabwinyo, unamdanganya nani sasa? Mwana Isaya, mwali kigego, mwana nyota ya vibwengo. Kazi umalaya tu na kutembea na kipepe mnyegezo tu kukitembeza barabarani na kukizungusha zungusha ovyo ovyo. Yaani utulizi huo mpyunda, mwangalie na komwe lake lilivyochongoka. Peleka kichwa chako nyumbani kwenu huko, tena nisikuone haya maeneo haya na blouse yako hiyo mgongo wazi. Unamuonesha nani migongo? Na hicho kisketi chako unamuonesha nani mapaja ya kutamani tamani hapa? Unatembeza tembeza kipepo mnyegezo mpaka kwa wazee na huoni aibu. Hebu nisikuone hapa, uondoke. Unaenda kanisani wapi? Acha uongo uongo wako hapa, shenzi wewe.
Hapana baba Derek, usinifikirie vibaya. Yaani hapa mimi nilivyokuwa nimempitia Derek, ninataka tu tuondoke twende kwanza shuleni, tupeleke kwanza homework, alafu tukitoka shuleni twende nani kanisani. Kweli baba, na shuleni tunaenda kwa sababu tunadaiwa nani juzi tulivyokuwa tunacheza tulivunja school fees. Kwa hiyo sasa tulivyovunja school fees, mwalimu akasema kwamba tutakiwa tuilipe, maana school fees ni ya muhimu sana. Na sasa kwa sababu tulikuwa wote wakati tunaivunja hiyo school fees, kwa hiyo inatakiwa twende mimi na Derek kwanza shuleni tuirepee. Kwa hiyo hapa tulipo nilikuwa pia nataka nimwambie kwamba kuombe hela ili ya kuweza kwenda kuilipia hiyo school fees irekebishwe, alafu ndo twende kanisani.
Yaani wewe kimama mbwinyo unaniona kabisa mimi nilikimbia shule, yaani hapa sikusoma kabisa. Hii kichwa yani ni hamna kitu humo ndani. Yaani ukitikisa hivi ni kama nazi unasikia maji tu huko ndani eti. He he. Unasema kwamba mlivunja nini? Hebu niambie tena wewe kangaroo beta.
Kweli baba, kama nilivyokuambia jamani, tuliharibu mimi na Derek tuliharibu kwa pamoja school fees, lakini pia nimekumbuka baba tena, Derek aliniambia pia alipasua four figure na kuangusha school preparation. Sasa vyote hivyo viwili yeye anadaiwa kivyake vyake. Kwani hajakwambia baba? Mimi ningekushauri tu umgaie hela ili tusichelewe, tuwahi tuwahi fasta fasta shuleni tukakamilisha hivyo hivyo vitu vitatu, alafu twende kanisani baba.
God have mercy upon us.
Hivi wewe ngedere unanihisi mimi sijasoma eh? Unamdanganya nani kuhusu eti mmevunja sijui eti school fees, sijui mmepasua sijui four figure, sijui mmeangusha school performance. Unafikiri mimi sijasoma eh? Unafikiri mimi ni kama babako Mnyangindo yule ameisha darasa la pili? Unafikiri kila mzazi ameisha darasa la pili? Wewe, mimi nimesoma na akili zangu timamu. Hamna kitu chochote mlichokivunja hapo wala kuharibu. Hivyo vyote ni vitu vya kawaida kabisa huko shuleni. Na mimi pia nilishavishika na kuvisoma. Acha ujinga wako hapa, peleka ujinga wako huko nyumbani kwenu na umalaya wako. Katoto ni kamalaya malaya tu kananuka umalaya kwenye maisha yake. Hem, kaangalie kule sura yake ilivyokaa. Keusi lakini hakana akili huko ndani. Yaani akili yako na yeye pia ni nyeusi kama rangi yako ulivyo huko nje. Na nywele zako hivyo ulivyozisokota sokota twende kilioni utazani una akili kumbe hamna kitu humo ndani. Peleka umalaya nyumbani kwako kule na nisikuone tena hapa. Katoto kamejaa magonjwa ya zinaa. Hebu kaangalie kule. Kana uparata, kisonono, kaswende kamebeba tumo na unataka uniulie mwanangu. Ole wako. Mwalikigigo mwenye nyota ya msukule. Yaani umemfilisi Mfaume kinyozi kule, kinyozi chake saizi amefunga. Haitoshi, ukaenda kumfilisi Mchome na baa yake amefunga. Haitoshi, ukamfilisi Mangi hapo mtaa wa nyuma hapo na kiduka chake kile kafunga. Saizi umeona ngoja urudi kwenye saizi ya kati sasa. Ukaanza kuharibu vitoto vyetu sasa uviue. Yaani nakwambia hivi, na ukiendelea na hiyo tabia nitakung'oa kipepe mnyegezo mwenyewe. Yaani hicho kipepe mnyegezo kinachokusumbua nitaking'oa mwenyewe. Naona huo mpiunda wako umeshindwa kukalisha chini, unaanza kuzungusha zungusha tu barabarani na hivyo visketi vyako vifupi hivyo na hicho kiblauzi chako hicho cha kipumbavu cha kimalaya malaya hicho. Ninakwambia hivi, nitakung'oa kipepe mnyegezo chako mwenyewe. Peleka kichwa chako mchongoko nyumbani kwako kwa mama zako kwa kakufunde vizuri. Mwalikigego mwenye nyota ya misukule na vibwengo, mjukuu wake Ibilisi na kitoto cha Farao. Peleka kichwa nyumbani.